Jicho lingine. Ameniambia you should sober up. Get a life. Go and fix your eyes. Fix your eyes, I will fix my life. Fix what is your problem, I will fix my problem. Tangu asubuhi nasikia kukunya, sijaenda kukunya, wameniroga. Imebidi nichukue uchawi wangu hapo Mwakio. Protect me. I'm your small sister. Mwambie anikome. I am bad. I'm a guy. Kumamake wewe Tiffy. Stupid woman. Ati go and fix your life. Fix your eyes. One eye iko kwa mkundu. The other eye iko kwa kiembe. Unaniambia fix my life. What life? Mwakio alinitusi. Ule msichana alinitusi, mwambie pia akani stop it. Mwambie stop it. For no reason amenitusi. I was just entertaining my people. Normal life. Akanitukana. You see how Kiki left? Kiki kwanza ni mjinga mwingine alinitusi pia yeye. Huyo Tiffy ni mjinga mwingine.
Mnikie basi mnifollow na mnigii
Wao hawampendi Mwakio. Hawampendi, wanamdanganya. Tiffy ni mnafiki.
follow. Nani ako na lion?
Mnafiki mkubwa. Tiffy ni mnafiki.
Nani ako na lion kubwa ile kuna mtoto?
Stay from my life. Ati oh, fix your life. Come and fix my pussy. In fact, ambia babako haja fix kuma yangu. Because I cannot fix my life. I cannot. Tell your father to come and fix my pussy. Yes. Kumanina. Mwakio ambia yule mama nikome, nitamtusi mpaka. Hizo unachana na mimi. Na huyo mwingine Wild Kenya, mwambie aende kwa bush. Wild Kenya naye kwa bush. Mimi ni mtu wa 2000. Wild Kenya alizaliwa 1944.
What happens when meets unstoppable
Wild Kenya alizaliwa 1944. Tiffy alizaliwa 1955. Mimi za 2004. I will Mwakio my sister.
A new universe of possibilities is boosted by a customized software that's the galaxy's most powerful
Baada ya hapo mwanamke huyo aitwe mwanamke bomba kutoka Germany, aka mwanamke mwenye nyota ya kuiba mabwana wa polisi, aingilia kati na kucharaza inavyotakikana. Naomba DJ Oto Oto tupeleke kwenye mudi, twende nayo. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Ukistaajabu ya Musa utaona makende ya Rafumuli kwa mtandao. DJ kama upo, twende nalo, tutafutie nyimbo haraka haraka ya kusikiliza.
Sound an integrated platform connects your apps.
DJ usije ukaniuisha nyege hapo. Wewe rudi huku vizuri. Jijua la wea.
Stunning new level of clarity.
Ah, ah. Makofi kidogo. Wote wote, thank you kwa kuingiza kwenye muda. Oh my goodness.
With all the new power in your hands, you can go further on every quest, immersing yourself deeper in every world with smoother gameplay, longer battery life, and a revolutionary cooling system that lets you level up without
Oh my goodness. Ah, mambo ni mengi. Ah, nakufa mama. Majirani. Ah, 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 ah. Jidua la jidua la jidua la Sandra. Na huyo mbwa alikuwa naika fingerprint. Na hebu manimiti kidogo tuzungumze kabla tujaendelea.
And now you can capture life in all its wonder.
Huyu umempata wapi tena?
Huyu ni bwanangu from long time, ni mzungu wangu wa pili. Cop, my cop.
Powered by the customized processor, the next-gen Pro Visual Engine turns
Ndio.
Ako na mboro ndogo.
every moment into a picture to remember.
Ndio maanake lazima niingie live because haiwezi nichoma.
Object Aware Engine detects lighting and corrects skin tones.
Nilimwambia ingize mpaka umma, anaogopa.
Epic portraits that are true to life.
Ah.
Sasa yeah. Sasa mimi sipendi watu hivi hivi.
And every lens gives you extraordinary detail from every angle, every single time.
What is ngoja. Inaitwaje vilema inaitwaje kwa kizungu? Vilema kwa kizungu.
Plus, you get incredible video quality with rich color expression.
Vilema.
Even at night, your videos are sharp and clear with minimal noise if you avoid still and moving objects.
Wait. Vilema kwa kizungu.
Sasa unawajua tu kuona hujui vile mama.
Ah, vilema.
And if the background noises are spoiling the moment, you've got a built-in sound studio that lets you tune it all to your liking.
Kwani una kilema hapo? Sijisebo.
You are disabled. In German. In Deutsch. Disabled.
So yeah, imagine that.
Somebody who cannot function.
A new universe of possibilities with you at the center of it all.
Disabled. Translate. Ah, but I don't want you to play with my mind. Don't play with my mind.
You ready?
Don't do it. I can fight. Write the YouTube. Translate. By the way, yeah, they raped me. I couldn't qualify. Disable. Let me write for you. They handicapped. Me. This disable. Translate. Me by
Hana mke na watoto.
si ana watoto 10. Sasa nifanye. Sikiza man, what's going on? You know disabled. Sasa wewe you are sometimes uko disabled. You don't get disabled, it's part time. Like now you know sometimes you're not disabled, baby. It's not you. It's this BOSSKHAN is disabled. My brother.
Unanigeuzia mpira.
Yes. My
Yaani kinataka kuumana unanigeuzia mimi tena. Watakuni.
brother is disabled.
Ah.
Not so say sorry for talk to him well well. Say you love him. It's okay to be disabled in life. Ah, tell him. Tell him. Ah, you are judging me. You hate me because I'm drunk. Huh? West. You hate me. Okay, tell my brother it's okay. To the no, is disabled. Tell him it's okay to be disabled.
It is
But you are
Na kusupport na makofi, yani kama nimekuba mimi sio wewe, usinipeleke mimi sio mlemavu kumani na hii. Na kusupport tu emotionally usije ukanyongwa mwa hiyo nyumba. Ngoja nipige makofi anyuka kama nimemshukuru.
God bless you. But Kuchongwa is to knock me. I want somebody to fuck me until to put me in the ceiling. You understand me? That's what I know.
No problem. Drink, eat this, baby.
Hebu ingia WhatsApp Sandra, ingia WhatsApp then urudi, una echo.
No, acha nikutumia mboro ya Papsta.
Kumanina unatumia mbora ya mwanaume kwa nini?
Nimeona mboro yake, ngoja nikufuatie.
Sandra, ingia WhatsApp then urudi.
Acha nikufuatie mboro.
Kumanyoko hii nina video zote sitaki check.
Ah, nakufuatia mboro.
Una echo.
Kuna echo.
Si watu wa kuambia hapa.
Angalia hiyo mboro nimekutumia.
Sitaki.
Acha ninge WhatsApp basi. Sasa nifanyeje bili?
Ingia WhatsApp urudi, una echo. Msikie echo. Haki polisi naye amepitia magumu jamani.
It's okay. Echo ishatoka mboro. Umeona mboro?
Mimi naona mimi na mboro ya wanaume saba kwa mtandao, unaniambiaje nione mboro ya mwanaume mwingine? Ngoja ni focus na chai. Wewe
Ah, baby, kiss me here if I'm not disturbing you. I think it's fine. Give me depression. It's okay.
anakukisi.
Baby, this is my baby. My baby. That's my baby. Amenipa pombe alcohol.
Kwani uko kwake au uko kwa yuko wapi?
Sasa niko hajawezi nitomba na tamboro sasa mimi.
Sasa itakuwaje na sasa umefuata si hana familia au?
Si nimeenda kutia, ananitia vidole vizuri lakini kunitomba hawezi. Vidole anajua kazi like anaweza fanya hivi. Leo Bosskhan, wacha nikwambie kitu. Wewe ni mzuri kunyonya.
Eh?
Unaweza nyonywa. Unaweza tombwa. Alafu ni mzuri yani unaweza nyonya mtu mpaka kinembe mpaka mkundu. Baby, you know, sometimes me I have pressure, I don't go. I can't.
Kwa nini ulikuwa unaarisha Sandra? Umesema kwamba unaarisha ghafla.
Nilibaka. Niko chat. I want to go to the police station.
Nani anampigia Sandra?
Somebody is calling. They want to toa mkundu. They want to knock my mkundu, my ass.
Majirani, tumalize hiyo live goal iko hapo juu ni focus vizuri.
To knock my ass. I say no. They call me every day. You are police. I need to go. Ah, it's police case. Because they rape me. They want to rape me. They don't. They want. So I need to report in advance. I say no, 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 no. Polisi naye ataniacha mimi, hata nimepata juzi nitafanyaje? Baby, you hate me. I'm what? I'm drunk. Go and sleep.
Sisi kwani wazungu wanapenda watu wenye drama drama wafujo namna hii.
Hug me. I'm going through so much in my life. I was in the hospital. Hug me. I'm going through so much. Hug me. I like this. Oh my goodness. My life is, you know that. Yeah. I can't deal with everything.
Sasa umehama. Si mimi nilikuwa najua unapenda wanawake. Umehama tena ghafla.
Sasa nilete baby, my girlfriend. Ui. Utanifanya nifukuzwe sasa mimi nyumbani.
Yo, maisha mambo mengi sana.
Je, ndio chai imeishia hapa. Mimi sina bado siongea vitu vingi.
Gani? Ongea Unamjua MC Ray?
Ah ah.
Ndo next ananitomba.
Na mbona umeingilia vita ya Mashiri mzungu? Unamtaka Mashiri?
Mamake ule mzungu I'm sorry. For that. I have to shout because they cannot, they are deaf. Kumamako mzungu nimeshuta, atalikimbia. Kumamako wewe, hata nani? Panya. You see, my friend has girlfriend, ex-girlfriend. And then the ex-girlfriend go on live, put the video kissing. Oh, you're a cheater. Wait, mzungu.
Guys, tap tap the screen. Sandra umenyamba mpaka nimesikia huku.
Lazima ni nyambe.
Hauna break, hauna break kwani?
Baby, this mzungu is from USA. Post video of my friend is illegal. Legal. We go to police immediately. What the fucking shit? Then he said, oh, you know, blah, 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 blah. Yeah. I said, nah, I cannot do that. You know. And then Zungu is from Russia. She has the agape thing.
Sasa unaona sasa mambo kama haya.
Inaitwa agape.
Hiyo live goal utaimaliza Sandra, unajua nimefocusisha.
Manina, unafikiri mimi ni maskini? Nitakunyambia hapa. You see, this one BOSSKHAN agape did the desire they are there.
Unanicheka. Mbona unanyamba nyamba ovyo?
Nimetoka mkundu jana.
Au zubana.
Baby, it's okay. I know sometimes I make problems, but I'm for the future. I am there. Mi ndo niko kwa kizungu. I'm there for me ndo niko. Andika English, you tell me.
You are there to stay au?
I'm there to stay up for you. Kiss me here if you don't hate me. Kiss me.
Unajua nimefurahia wakati umemtia nyege hapa bure. Sasa Sandra, naomba ni focus mute sasa.
Baadaye BOSSKHAN wewe ni mtu mzuri wa kunyonga na yeye. Naweza nyonga na wewe 5 days. You see this one? Okay. Sasa ni mute. Sasa naongea na mzungu. Acha tukisiane sasa nifanyeje? Bye.
Haya mambo ni mazito. Majirani mliopo hapa mko wengi. Naomba muweze kuingia kwa yangu hapo juu. Kuna neno ukigusa kwa jina yangu hapo juu hapo utakuta neno imeandikwa live event. Click live event register. Ile ya mwanzo nilidelete, ile ambayo mnaijua nilidelete. Nimeweka mpya leo, leo leo. Naomba uclick hapa juu ukaregister tafadhali. Register tafadhali. Click on my bio live event then register. Ipi, ingia sasa hivi hapo juu utaona. Ingia hapo juu utaona. Ile ya mwanzo nishaidelete. Ile ya mwanzo nimedelete, hii ni mpya tafadhali. Click on my bio utaona pale live event then una join. Ni free ya, ni free kabisa, ni free ya. It's just a reminder. Mudi ya chai tukifocus kidogo kabla Sandra hajaja.
Somebody nasikia kutumbwa. Boro sasa mimi ni nasikia nitombwe mpaka na Maadui wanitombe.
Hata ngoma, kula ngoma, kula ngoma, kula ngoma. Hapo, hapo, hapo. Moto wote inatosha kuingia kwenye mood. Wewe wa big screen, account yangu nailinda naipenda kumanina olundi faka faka. Eti big screen, big screen, big screen. Big screen unaijua? Digi digi wahedi. Sandra huku anatikisa matako, huku mzungu ametoa tarimbo ananyonya. Unaona sasa kinachofuata? Anampanua mbele ya watu hapo, usishangae wakatombana hapo hapo. Ona mambo kama hayo. Unaona? Kuna big screen. Unafikiri mzungu hana moyo? Lakini mimi napita wapi? Napita mazito kwa hii platform.
Niko WhatsApp. I'm sorry for that. Give me the... It's okay. Give me my... Me. Umzungu. You got the dollars because of Fanta. Coca-Cola. Marina. You know what?
Sio kan suspended. Ngoja kidogo.
Aidha, majirani, mambo ni mengi. Hayo ilikuwa ni matangazo machache kutoka kwa mwanamke bomba, ukipenda mwite Sandra D kutoka Germany. Mambo ni mengi, masaa ni machache, tukifocus majirani, tupate matangazo ya Rishkamunge ndani ya nyumba. Rishkamunge, pokea mic.
So, kuna huyu jamaa mmoja ambaye ako hapa TikTok, nimejaribu kumchukia nikashindwa. Hata kama anaserve chai yangu, lazima nitaenda pale nisikize na nicheke. Who hates majirani? Nimepitia comment section fulani, sijui alikuwa live wapi, and nikaona negativity and I'm like, nyinyi kwani nani huwatoa stress wakati mko na depression? Kwani mnafunguanga lives za kina nani? Eh? Aki Mungu ongezee majirani miaka mingi because he is our stress remover. Najua mtaanza kuandika ujinga hapa kwa comment section, simutaki. But hey, majirani. Hey, BOSSKHAN. Are you thinking what I'm thinking?
Hapo hapo ni makofi kwake, tukiendaga makofi jamani. Majirani, asanteni sana. Rishkamunge pia, hata kama wewe ni mwizi, na kushukuru sana. Mungu akupe afya tele, afya njema. Uzuri wa Kenya tumefunguka, kuibiwa ni ngumu, lakini shukrani na kushukuru sana kunipa maua yangu kabla sijafa. Thank you so much. Kunazidi kuchangamka, kunazidi kuwaka moto pale ambapo majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache. Nyakundi alikuwa ametoka Kisii na huku akimpepeta msichana mmoja ambaye hapo kwenye nyumba ya kitajiri akutana na kijana wa Kikisii, kijana ambaye amebeba tarimbo, kijana ambaye amejua kufyeka nyasi, akambutua mpaka akasahau wazazi wake, akasahau kilichomleta town. Kiujumla, Wakisii popote mlipo, uchawi wenu umejulikana. Wakisii karibuni sana.
Kisha akatoa suruali, nikaona msolo kubwa, nikashtuka. Unajua hapo nilikuwa kasichana kadogo, sikuwa nimetembea tembea kwa misombolo, nikaona kuna kwanga na refu, kuna kwanga na fupi, kakonde, nono. Nilikuwa tu nimelala na mwanaume mmoja. Sasa venye niliona msombolo ya Mkisii, alafu ni ule Mkisii ametoka Kisii amekula mapera. I think huko ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kuandikwa kazi. Ni ule Mkisii ametoka ushago akisimamisha msolomba, yani inasimama mpaka msichana unashtuka. Akaniambia, "Gaki, usisituke. Wakisii na Waluhya wanaelewana kwa adamu." Mimi nikamwambia, "Kaka Nyakundi, mimi sijaiona kitu kubwa kama hii." Akaniambia, "Kaki, utatoka kwa anti yako ukuje unifanyie hivi kaki na venye nakupenda. Sijui kama nitawezana na hii kitu." Alafu nimeogopa, alafu si unajuanga venye tusichana tuushako tunakuanga. Sijui, yani huyo ndo So Mkisii akaanza kunitoa bra na mkono mmoja. Akafungua matiti yangu ilikuwa imesimama tu, bado iko imechokorwa chokorwa sana na wanaume. Akaona matiti yangu imesimama, akafanya tu hivi. Kaki chimbereji, chimbereji umuruyeji. Nikashindwa huyu Mkisii anaongea Kikisii nini? Sasa Mkisii venye aliona matiti zangu zimesimama vizuri, akaanza kuzinyonya. Akazinyonya, akazinyonya, akazinyonya. Unajua mimi nimeogopa. Nimeogopa tu kabisa, natetemeka juu nimeona msombolo kubwa. Sasa huyu Mkisii akaweka taa ingine, kuna taa ingine ya blue kwa bedroom yake ilikuwa na taa ya blue. Akaniambia, "Kaki, taa ya kupigana taaribu." Mimi nikaenda kwa kitanda. Jamani, hiyo story tutaendelea nayo baadaye.
Baada ya hapo, msichana huyo aeleza kutueleza mazuri zaidi ya namna msombolo ulivyofanya kazi. Vita vyaingilia kati matiktokers wa Mombasa, karibuni sana. Mwanaume mmoja aitwaye Brice kutoka Mombasa, baada ya kuingilia wanasiasa mbalimbali, majirani yasemekana. Ooh, thank you so much.
Baada ya Bruce huyo kuingilia wanasiasa mbalimbali, inasemekana kwamba 2024, kama mnavyojua, watu wengi waliamua kumkamata, wakiwemo wale ambao waliamua kumuingilia mwanaume huyo aitwaye Bruce, wakamuingilia huku wakimng'oa meno kama mnavyokumbuka, huku wakimtoa. Hii mambo ni nzito, ngoja nirudie tena kwa sababu nimeombwa sana hii habari niilete. Inasemekana kwamba bloga mmoja ajitokeza na kuanza vita na wanasiasa kutoka Mombasa. Inasemekana kwamba 2024 mwanaume mmoja aitwaye Bruce alikuwa akiingilia wanasiasa mbalimbali na kuwatukana matusi ya nguoni. Majirani amerudi baada, kumbuka kwamba aliwahi kuingiliwa wakamtomba mkundu wanaume zaidi ya 20 huku wakimng'oa meno. Mwisho wa siku mambo yakabadilika, watu tukajitokeza, hapana, mlikuwa mna uwezo wa kumpeleka kotini na mkamshtaki bila kumfanyia kitendo ambacho mmemfanya. Aidha ni majirani, baada ya muda mrefu kijana huyo baada ya kupona amerudi kama kawaida na kuanza kutusi viongozi without reason. Sasa basi, sisi ambao tuliwahi kumtetea tunasema popote ulipo Bruce, this time around wakufanyie times 3 times 2, kwa sababu asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kuna mambo mengi ya kuikosoa serikali au kukosoa wanasiasa kwa njia nzuri bila kuwatusi na kudhalilisha familia zao. This time around wakikufanyia times 2, hakuna mtu wa aina yeyote ambaye atajitokeza kuja hapa kukutetea. Naomba haraka haraka tupate ushahidi.
Bruce unafanya makosa, Bruce unakosea. Kama kuna mtu ambaye yuko karibu na Bruce amkanye na amwambie na kabisa kuwa anafanya makosa. Wale ambao walimtetea last time, sijui watu wa haki gani, haki za kibinadamu, baada ya Bruce kufanywa vile, naomba wamkalishe chini, maanake ile tabia aliyofanywa nayo kule inaweza mrejelea tena. Kwa blogger haimaanishi kuwa unafaa unamtusi, utukane viongozi ama utukane mama wa watu. Last time alimtukana Busoma pamoja na familia yake, kilichompata ni ule mkuntu kuharibiwa. Umenielewa? Na pale anapoelekea na huku kutukana na viongozi, Makente nayo pia yataharibika. Kwa blogger, kama wewe ni blogger na unaona kiongozi hajatimiza ahadi kwa wananchi, toa zile facts, zieleze, ziseme vizuri bila matusi. Blogging is not insulting. Unaweza andika points zako vizuri kwa kimada na usitukane mtu na watu wakakuelewa. Wewe ukishika simu tu kwa vile waambua ni blogger, basi waanza kutukana, Mama Zamzam ni mnafiki, sijui mama nani ni mnafiki. Ukifanya kazi vile lazima una what is that? Alafu ukija ukipelekwa mahali ukipigwa vitu huko uje hapa useme oh, walinivurujua wakanifanya. Hapana, saizi hakuna mtu atakayekutetea. By the way, hakuna mtu atakayekutetea. Wale ambao walikutetea last time ni wakukanye. Kile kitendo hatusemi kuwa ni kizuri, lakini kinaweza kukurudia. Maanake watu wanakuangalia, usione hauambiwi ukaona watu wanakuogopa, watu hawakuogopi. Kama
Bruce, kama mimi ambaye pia nilitetea kwa sababu sipendi kuona mtu anaonewa. But this time around umezidisha, umezidisha, umezidi, umerudi tena kutukana mama mtu mzima mwenye familia yake, hata kama ni kiongozi, na kuja kumdhalilisha kwa mtandao. Safari hii hata ukikubaka masikio, we don't care, kwa sababu siku umeng'olewa meno, umeingiliwa, haujifunzi tu kufunga mdomo na kufocus na maisha yako. Wachana na maisha ya viongozi, wachana na maisha yao. Kama kuna namna ya kuwazungumzia, hakikisha kwamba unaongea kwa njia ya heshima na adabu kuliko kudhalilisha watu na familia zao. Mwisho wa siku, this time around inasemekana kwamba watakuingilia bila mafuta kumani na hii. Wewe umeshang'olewa meno na bado unakuja una focus na watu wengine hapa. Sandra, unasemaje na wewe huko? Unanidistract. Hebu unmute. Unmute.
Unmute.
Ulikuwa unasema
Anakuwa anamtaka Gavana Punisher. Ni gay. Anatoka mkundu mpaka kwenye mdomo huyo mwanaume. Wacha apige basola mkundu apate adabu. By the way, popote ulipo wacha wamtombe wambikiri mpaka kwenye masikio. Nishachoka. By the way, Wakutombwa atombwe, wakufanikiwa afanikiwe. Alitombwa akapata pesa za kulipa rent. Wacha sasa atoboka kwa masikio. Mimi mwenyewe nimetoboa mkundu na shuta usiku na mchana silali. Sikunywi. Mavi hayatoki. Sijui na hara nikishuta na hara, sijui. Kutoboa mkundu is not easy. It's for the big people. Ni hali ngumu, hali mahututi. Ma. Yaani mkundu unauma. BOSSKHAN, mkundu ni mchungu. Alafu mkundu ni kama kuna pilipili. Ukitoboa mkundu unasikia moto moto. Huwezi ku
Sasa Sandra, au maneno si unataka kuniangushia akaunti tu ndo hali ya, yani maneno mazito namna hii.
Mzungu ashanikimbia sasa nifanye hivi?
Na unajua mara nyingi wewe ndio unaangushia akaunti sometimes.
Sasa kila acha nipige bwanangu basi niwaambie niko na depression. Nipige bwanangu na depression. Ni
Na Sandra, let me ask you before tuendelee. Sorry kukuuliza hili jambo. I'm sorry for that.
I know what you want to ask. I went to therapy for maunga.
Sio pombe.
Mimi na pombe nimerogwa. Nilienda therapy because of maunga. Nilikuwa natumia maunga. Nilikuwa nalip usiku na mchana. Niache pombe nitombwe mkundu nibakwe. Halo. Wacha kunibaka marafiki zako BOSSKHAN. By the way, hata pia wewe ni mbakaji utakunibaka. Niache. By the way, hakuna yani hata ule monster kunibaka. Mimi sana. Wewe. Who are you? Who you think you are? Mimi hata wacha hey! Waju yani mimi napenda kubakwa, napenda kutombwa, napenda kubikiriwa. Wamenibikiri mpaka masikio. Sasa
Na amepigwa na chuma kwenye kichwa mara sita. Itakuwa lini kitu kaza kuisha? Mimi nimekasirika.
Ulikuwa usiku wa utulivu na amani ndani ya mtaa wa Kahawa Sukari hadi pale kilio cha Beryl Auma kilipovunja utulivu wa alfajiri. Usiku huo Beryl, mke mchanga mwenye ndoto kubwa maishani, alijaribu kupiga kelele lakini msaada haukufika kwa wakati. Kati ya saa 10:54 alfajiri hadi saa 11:30 alfajiri, Beryl inasemekana alipiga simu kwa baba yake, mama yake na kaka yake, lakini hakufaulu. Baadaye rekodi za simu ndizo zingekuwa ushahidi wake wa mwisho, ishara za mwisho mwanamke aliyenaswa ndani ya nyumba yake na ndani ya ndoa yake.
Wa alaikum salam.
Baada ya muda mfupi, simu ya baba yake iliwaka, lakini alipopokea sio Beryl aliyekuwa anazungumza, ilikuwa ni mume wake Laiku Osuri.
Nikapiga tena, nikapiga tena, nikapiga namba ya msichana yangu, ikachukuliwa na ile msichana. Mimi nasikia anauliza nani hiyo anapiga simu, anamwambia ni baba ya Beryl ndio anapiga simu, umweleze Beryl yuko na daktari. That's what he told me.
We mzee, hebu kaa kimya kidogo. Huyu Sandra, yani nimeshindwa kufocus. Nimeshindwa kufocus guys. Hii chai ni energy inaniangusha, energy inaniisha. We Sandra unaongea na nani?
BOSSKHAN, ushaitombana na mwanamke kinembe kwenye mkundu? Ushawahi tombana na mwanamke kinembe?
kwenye mkundu? Mwanaume huyu alishainitomba. Hana makende, hana mboro, ana mapumbu. Mimi by the way,
Ah ah. Ehe.
yani mwanaume ana makende, ana mboro, yani mi nimenipata. Wewe ushawahi tomba na mtu akona inaitwa postmortem monotony.
Aki winter imeanza mapema sana. Unajua ni mko winter huko kwenu.
Postmortem monotony.
Sasa postmortem kwani unaenda kupima aliyekufa au inakuwaje?
Postmortem monotony, yani hawana mboro, hawana. Ngoja usikie. Kumamako wewe mwanaume umetombana na mboro yako ndogo ya takataka. Unanipigia motherfucking biscuit, unanipigia simu. Drop it.
Hebu hapo. Acha ufala eh.
Kumanina stupid man. Wewe umetombana usiku na mchana. Saa hii asubuhi unatombana.
Who are you?
Who are you?
Fuck you.
Fuck you more baby. Hiyo Kenya nikifika niko wapi zinatombwa.
Wapi?
Wewe umeniacha lazima nitombwe.
Watu
Natombwa.
basi hata leo ukatombane pia.
Pia wewe katombane mtakwama motherfucking. Kwani wewe ni chizi?
Eh.
Ongea na pombe zako za shilingi 100, mimi siwezi. Kata hii simu. Bye. Nishamkata. Yaani mnatombana lakini mzungu wangu ameenda wapi? Unajua mzungu nika msinipigie simu sasa niko busy. I'm a busy woman. Thank you for Sasa
Mhm.
acha nikwambie Bosskhan.
Nimestopisha kila kitu because of you.
Wanaume kwa makende madogo hawajui kutombana sababu unajua mimi napenda makende makubwa. Yaani nataka uwe na kende kende. Ukinitomba nasikia kende kifanye kocho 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 kocho. Lakini kama una kende ndogo mimi sipendi.
Na wewe pia na una kipocho manywake kinye sentimita ngapi, ukubwa gani?
I think ni wanaita centimeter.
Eh?
Wanaita centimeter.
Hiyo ni shimo la tewa.
It's normal. Sina bana in out. Na breathe in, breathe out. Sasa
Mm.
sai nakwambia ni wacha nikwambie juzi kidogo mwana mwingine atoka mkundu. Akaja kutoka mkundu kaambia
Unaenda lini Kenya?
January 13th.
Sababu ukibaki mwa hiyo Germany na hiyo winter utakuchanganyikiwa.
Enda kutombwa. Mimi napenda kutombwa, nasikia kutombwa, nasikia yani mtu anibake. Bado unajua girlfriend wangu mpya MC Ray. Nataka ninyonye mpaka matiti, mpaka kinembe. Aninyonye mpaka mkundu. Yaani sitaki kutombwa jamani. Nishashuta sasa nifanyeje?
Na huyo mzungu amekutoroka au?
Sasa mimi mtusi. Si unajua mimi ni drama. And
So yuko kwako, si ndio?
lazima haja nitombe. Mimi sio bwana wazungu kwa nyumba zao.
Na je, mume wako pia ule mume wako wa kweli akiona?
Mwanangu ako Spain anatombana, kila mtu anatombana, tuko
Kwani haoni hafatilii kinachoendelea kuhusu labda?
open relationship.
Ah,
Bwanangu hata mboro hana, alitairiwa juzi. Akiniambia baby nimetairiwa ndo nikutombe. Afanikiwi. Mboro asimami. Nikamwambia go home. Mimi sipendi unafiki kwa maisha yangu.
hiyo ni chupi ya blue.
Green.
Hiyo ni CCM.
Lakini Bosskhan wewe ni mzuri, wewe unaweza tombana na mtu kisawa like, yani unaweza, oh my God. Bosskhan unaweza nyonga na mtu kisawa sawa, unanyonga jamani, nasikia mishesho. Block the mzungu. Yani Bosskhan sasa unitombe one day for free. Sitakutangaza. Nitavumilia.
Haki dunia na maneno Mungu ni Yo, yo, kumbe unajua tatizo ni nini? Ati sitakutangaza.
Anza kuvumilia. Sasa zitajua shida zao.
Eh? Si utafenti wewe, unafikiri mimi ni akina Steve mimi?
Mboro kama kijiti. Mboro kama hii kidole cha mwisho. Nimechoka. Mwanaume ana mboro. Steve alikuwa na mboro lakini kutombana juu.
Najua sinajua tulikuwa naye kimapenzi ilikuwaje.
Anajua.
Si sema mshakuonjana.
Sina muda, sina muda wo. Sina muda eh.
Kumbe message uliipata, now I know.
Sina muda wo. Sina muda eh. Ushasikia hiyo nyimbo? Napenda hiyo nyimbo. Lakini nasikia kutombwa. Nasikia mtu anibaki. Aniingize mpaka chupa.
Kwani unanyonga?
Anitombe aingize mpaka bagi.
Punguza ukali wa maneno. Akaunti hii, akaunti tunaitegemea, watu wanaregister nayo.
Okay.
Ameru,
Najua utakutomba nani?
mimi
Utakutomba Misti. Unaenda kutomba
ah,
Misti.
mimi
Utakutomba Misti. Kwani mimi sina kuma kona kuma. Mimi nasikia like nasikia didi. Nasikia didi. Nasikia mtu anibaki. Unipendwe pendwe unifunge mpaka mapingu. Nifunge mpaka na suruali yako kwa sura. Nimechoka. Unajua
hii ni winter. Hiyo ni winter tu hiyo.
Winter ni nani? Mimi mwenyewe niko na depression za winter, sasa nifanye. Lakini Bosskhan wewe ni
Kwanza nataka
nyoka na picha yako.
eh?
Ile picha yako leka mkono kwa mboro. Nilinyonga nayo party time. Mpaka bwana wangu akaniambia what's going on? Nikamwambia niache. Niache. Litombana na video ya yaani uko na Bosskhan umebarikiwa. Mungu akuweke milele na milele daima. Ubarikiwe full full. Yaani usikufe leo wala kesho. Uishi miaka mingi. Ndio tunyonge tutombane na wewe kwa video kosa tufanye. Anikusha nipigia koja ni mtusi. Usinipigie simu. Nilikupigia simu asubuhi na asubuhi ni mchana. Usinipigie.
Federal territory of Kuala Lumpur is the capital city of Malaysia and is located in the heart of the
Mimi sasa natombana na Bosskhan ya nyonga. I'll call you later. Acha ninyonge.
Hapana, hapana.
country. It is situated on the west coast of peninsular Malaysia and is bordered by the Titiwangsa Mountains to the east.
Na nyonga. Niache.
Kuala Lumpur is a hub for business, commerce, and
Niache ninyonge na Bosskhan.
Hapana, hapana, shuka.
tourism, making it one of the most visited
Shuka ulale.
Nishuke na mi nilale na wazimu.
cities in the Southeast Asia.
Sleep is for the poor. Me I'm not poor.
Wewe Ankusha ashukia kalale wapi? Wewe ndo mama yake.
Mi nilale kwani mi ni maskini? Mi ni maskini nilale.
Akulalishi kwani ndo mke uliompata sasa hivi akushukisha zuhur
Nimelala mi
Shuka, umeongea sana kwa hiyo live. Shuka.
sishuki.
hapo sasa. Online pale kierere.
Sleep is for the poor, sleep is for the wicked. I am not poor, I am not niache.
Guys, welcome back to my channel.
Wanapenda kujifanya online parent, wazazi wana control
Ananiambia ananiambia ati calm down.
तो सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम निकले हैं एक
Sijui nini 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 nini. Nyinyi mnatoka private, natoka public.
सफ़र
What's the difference?
hapo sasa. Ankushi unamshukisha Zuhur.
हमारा जाएगा Islamabad की गहमा गहमी से निकलकर वादी कागान, नारान के हसीन पहाड़ों और बर्फ़
Mimi nishuke nimerogwa. Sina muda, sina muda. Oh.
Yo.
Sina muda.
कहीं दरिया किनारे साथ साथ बहता है, कहीं जंगलात कहीं गाँव के छोटे छोटे मकानात और कहीं हसीन
Eh. Ila japo pesa drop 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 drop. We. Kwanza nikile drop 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 drop.
तो तैयार हो जाइए, ये 7.5 से 8 घंटे का एक सफ़र है।
Wapiga, wapiga. Neke.
आप अपने दिल दिमाग को
Wote nyasi. Kama
Yaani nikuulize, mbona siku hizi mna ukaribu sana? Kwani mnarambana na huyo?
sitamtomba.
Islamabad से निकलते ही हम एक नई
So unajua mi lesbian part time.
Na
दुनिया सफ़र शुरू करते हैं।
Si lesbian full time.
हम दाखिल होते हैं Hazara motorway पर।
so wewe ni part time, yeye ni full time.
ये सड़क Pakistan के बेहतरीन रूट्स में से एक है।
Yeah, but
हर तरफ सब्ज़ पहाड़, सुरंगें और खेतों के मनाज़िर। ये इब्तिदाई सफ़र बहुत मुरसकून है।
Niekele water nyash.
रास्ते में छोटे छोटे दरिया आते हैं जहाँ मकामी लोग
Check 'em. Go.
Ni nyimbo gani hiyo?
खेतों में काम करते दिखाई देते हैं।
Water water nyash.
कभी कोई अपनी भेड़ बकरियाँ चरा रहा होता है और कभी बच्चे सड़क किनारे खेलते नजर।
Cheka. Go go eka.
Wataota nyashi.
Of course, water water nyash.
कुछ ही देर में हम पहुँचते हैं एबटाबाद। यह अपनी ठंडी हवा और पुरसकून माहौल
Ni nyimbo gani hiyo?
Niekia nikudansie.
के लिए मशहूर है। सय्याह अक्सर यहाँ नाश्ते के लिए रुकते हैं।
Mimi napitia magumu kumbe nishamaliza.
पराठे, चाय और मकामी दही का जायका।
Mzee alikuja kunia. Mimi hata mzungu utafukuza, mimi siwezi. Mimi kwanza napenda wasichana.
Abbottabad की एक ख़ास बात ये रेस्टोरेंट्स और रात की रोशनी उसे समुद्री
Mungu wangu.
Oja oja cheka.
मकाम बना देते हैं। सय्याह यहाँ की मार्केट में गर्म कपड़े, लकड़ी की चीज़ें और मकामी भी खरीदते हैं।
Nasikia nitombwe nibakwe. Nasikia wacha nipigie mtu anibake.
नारान का मौसम हमेशा ठंडा रहता है।
Nibake ni
जून जुलाई यहाँ बर्फ़ की ज़रूरत पड़ जाती।
Usiongee maneno makali sana. Akaunti yangu please. Nina Sandra, nina event ujue unataka kuniangushia account ujue.
Naran के बाद सफ़र और ज़्यादा दिलफरेब हो जाता है।
nitakuja kwa event.
Hivi umesema unakuja, ulisema unakuja.
जहाँ बर्फ़ के नज़र होते हैं, तौर पर मई और जून में।
Kwa event.
कुछ देर बाद हम पहुंचते हैं झील लुलूसर पर।
Nitakuja hapo full, niko na polisi, niko na guka na huyo mzungu wangu nataka nimwambie
समंदर से तकरीबन 200 फुट की बुलंदी पर वाक़ है।
Kumbe huyo amerudi.
ये जगह दरियाए के जन्म देता है।
Huyo amerudi huyo.
नीले पानी और
si nitampiga mimi, simngoje muone.
Huyo
Mimi napiga hata mimi.
मौसम को दुबाला कर देते हैं। ये जगह फोटोग्राफी के लिए जन्नत है। अक्सर सय्याह यहाँ अपनी भेड़ कर झील की
Kwenye pombe zangu moja napiga mimi.
umeregister already au bado?
Si nimeregister, si unioni hapo niko kwa flyer.
Lulusar के बाद सड़क मज़ीद बुलंद
Ngoja niangalie walioingia kwanza kwa siku ya leo kwanza, sababu ile ya mwanzo nilidelete.
चढ़ता है। इर्द गिर्द सब्ज़ चरागाहें और बर्फ़ के ढलवान।
Ah, mimi nimeweka mpaka picha yako. Screenshot.
पहाड़ी
But kuna hii ambayo ya ukiingia kwa sura tuko hapa live hapa mimi na wewe.
का झोंका, Oxygen भी कम महसूस होती है और सांस
Hii ya kukliki kwenye jina langu hapo juu kwa hii account ambayo niko nayo live, then inakupeleka moja kwa moja.
रास्ते में जगह जगह बर्फ़ के ढेर हैं।
Then ngoja niangalie.
कभी बारिश या ज़ाला बारी भी हो जाती है।
Nifanye vipi?
Ngoja ngoja. Unaingia kwa bio yangu, then kuna live event, una register, ni bure kabisa yani.
Ndio hiyo nimefinya. Umeona?
Umeona live event?
कस्बा नहीं बल्कि एक मुकम्मल सियाही मुकाम है, जहाँ के
Ah, nishakuwa at me sasa yeah.
Oh my fucking days.
मार्केट दिन और रात दोनों वक्त भरी रहती है।
Tumefika 1K, watu 1,000 huko.
Bado tutafika 2000.
Oh my days guys, thank you so much.
पर चमचमाती
La haula.
पेश करते हैं।
Unajua jana leo nimedelete over 1300.
खाने, चाय
Sasa leo tu matangazo ya leo tumeshafika watu zaidi ya 1,000 tuko huko.
Next kesho tutafika 2000.
किस्म के चाय के साथ मकामी अखरोट।
Subiri.
Wow, thank you so much guys.
Mama.
एक मशहूर मकाम है झील
We love you so much.
It's 1055.
Saiful मुल्क। ये झील नारान से तकरीबन 9 kilometre
Jamani, sasa ndani mapenzi watu wananipenda ni nini? Watakuninyonya damu.
है।
Wenda kutomba.
Ala.
Jeep के ज़रिए जब आप ऊपर जाते हैं तो एक तरफ पहाड़ और दूसरी तरफ झील होती है।
Baadaye Panisha kuna mboro kubwa.
ये सफ़र जितना ख़तरनाक है उतना ही हसीन भी। आखिरकार जब आप झील
Ako na mboro
Wewe
Saiful मुल्क
kubwa.
tulia kwanza, mambo ya nani?
पहुँचते हैं तो लगता है जैसे आप
Mungu tu nina
Ako na mboro.
किसी ख्वाब में दाखिल हो गए।
kwani mimi sina? Si utulie kwanza, tutaongea ama mambo yatakuja baadaye kwanza Sandra.
बर्फ़
Nipandishe girlfriend wangu.
उसके इर्द गिर्द फैली हुई खामोशी।
Anitombe.
Anaitwa nani nimpandishe, lakini usiongee mambo mazito kama akaunti yangu Sandra.
सिर्फ कुदरती हुस्न ही नहीं रखती बल्कि इससे जुड़ी हुई एक मशहूर दास्तान भी है।
Utaki nitombwe? Adui.
कहा जाता है कि शहज़ादा यहाँ एक परी
Adui tena.
By the way, mi sahii niko na ndani.
को देखता है पानी आज भी पानी
Majirani mna register ni kuingia hapa kwa bio kuna live event.
Hakuna mimi nawaambia register.
और भी बढ़ जाता है। जब आप
Unaingia kwa live event kuna neno limeitwa register.
सयाह camping के लिए यहाँ आते
Una register.
Mimi nimeregister.
हैं और आग जलाकर कहवा पीते हैं।
Umefanya hivyo? Mimi sijakuona.
और कुदरती इंसान अपने अंदर खो जाने पर मजबूर कर
Nimeenda hapo watu wameona nimeregister, hujaona?
Mungu.
Kumamako wewe mzungu wa Lebanon.
मुल्क से नीचे उतरते वक्त सड़क से नारान की पूरी वादी एक नज़ारे में नज़र आती है।
Extra Mashir kumamako. Kumanina.
दरिया, होटल, बाज़ार और इर्द गिर्द के पहाड़ सब एक हसीन सपना हैं।
Kazi yako ni kutombana tombana usiku.
यहाँ ठंडी हवा, पुरसकून चीर और ज़ोरदार कुदरत इस माहौल को मज़ीद दिलकश बना देते हैं।
Ate mashini chita. It's normal kukua chita. Watu watombane.
Naran का मौसम साल के ज़्यादातर हिस्से में ठंडा रहता है।
Mashiri wacha nyonyane.
नवंबर अप्रैल तक ये इलाका बर्फ़ की में हो जाता है।
Si kuna mazubu Sandra, si kuna mazobuzobu huko ameregister.
ज़्यादातर मई से
Simi pia ni zobuzobu ni unaona hapo juu.
यहाँ आते हैं।
Mungu wa
Unioni hapo nimetulia. Nilikwambia macho yako lazima ni
Nikiwaambia Bosskhan kipenzi cha watu hamtaki kusikia, sukari ya warembo, yani ni makofi kwangu Sandra, wewe
है।
mimi mwenyewe lazima nijirecharge.
mwenyewe.
यहाँ का वक्त बहुत नुमायाँ होता है।
Bila kubisha.
इसके अलावा एक और खूबसूरत जगह है जो
Bila kubisha, bila kupinga. Kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote, sukari yao, makofi kwangu.
नाले मौसम में
Umeona mpasuka macho?
Chukia usiku na mchana nitusi. Sasa nifanyeje?
मवेशी बांधी से भी जुड़े हैं।
Amekutusi tena?
अखरोट और शहद बहुत मशहूर हैं।
Mimi unafikiri mimi ni makengeza?
Ah.
Shugran का नाम सुनते ही ज़हन में शहद का तसव्वुर आता है।
Na wewe pia unamtusi?
ये जगह से Jeep के
Tu na mimi mapasuka macho. Who is that?
Ah.
ज़रिए ऊपर पहाड़ पर वाक़े है। पहुँचते ही चरागाहें नज़र आती हैं।
Kumbe humjui unamgeuka tena.
इर्द गिर्द बर्फ़ पहाड़ियों का नज़ारा होता है।
Excuse me. What the
Geoffrey anakusalimia Sandra, yuko hapo.
Sri पाए है जहाँ बादल आपके कदमों के नीचे होते हैं।
Ngoja nikutume salamu. Nataka salamu yake. Nikutumie.
पाए झील की एक छोटी मगर दिलकश झील है जो बर्फानी पहाड़ों के दरमियान
Ah.
Hii ndo salamu ya kwake.
वाक़े है।
Unamjibu Geoffrey sasa.
जब आप खड़े होकर इर्द गिर्द देखते हैं तो
Okay.
Nampenda huyo boss, nampenda Mwiti lakini hanipendi.
ऐसा लगता है जैसे ये दुनिया नहीं बल्कि किसी और सियारे का नक्शा है।
Hii nyimbo ya Geoffrey.
चारों तरफ सब्ज़ा घास के मैदान और दूर दूर तक बर्फ़ से ढके पहाड़। अक्सर मकामी लोग
Nyimbo ya kwake.
देखते हैं।
Najua na budi wa sasa amekushinda na moyo. Oh, oh. Hey, I'm not in the mood. Huku nachokwa sana tena nachokwa, sijui wewe uko. Niko salama salama, nachokwa huyu nachokwa nachokwa, sijui wewe uko.
Usiniulize hani.
Niko very good, ninatoa sana, pochi imenona, alhamdulillah. Angenichomba yule chini sio msukule. Ah. Hey, yeye ananichomba kule. Oh, nuru ningetoa wapi? Kama kuchomwa na wewe. Oh, nuru ningetoa wapi? Kama kuchomwa mimi nachomwa kaka na simu zako si kama nani inatoka sana very good. Naomba uniblock. Najua na kudinya huyu wa sasa ananisomba sawasawa. Oh, oh. Attitude huyu wa sasa ananisomba eh. Niko salama salama, nachomba sana mimi kwa sana nyama kwa nyama, wewe unitombi baby. Salama salama, nachomba sana mimi huku napewa ngoro ngoro na ngoro, na pia natakuma niko very good, ninachomwa sana nanona niko very good, Hapo sasa.
Kwa hiyo hayo ndo majibu umemjibu Geoffrey.
Ndio.
हिम्मत नहीं हारी और दोबारा अपनी ज़िंदगी को।
Kwani tangu